Mtazamaji wa Divine TV Online, leo tumefanikiwa kufika East Africa The Best Quality, ofisi moja kubwa sana hapa mjini na inajihusisha na vitu vingi vingi sana. Kama nilivyokuambia, tunaweza tukaenda ndani pia tukaona vitu gani wanavyofanya, nini wanakifanya wao kama East Africa The Best Quality. Mtazamaji wa Divine TV Online, leo tumefanikiwa kufika kwenye moja ya ofisi kubwa hapa mjini manispaa hii ya Kahama. Tumefanikiwa kufika kwenye ofisi moja ambayo tumekutana na mabwana hawa wanaojiita East Africa The Best Quality. Na leo tumefanikiwa kufika hapa na bahati nzuri pia tumebahatika kukutana na mkurugenzi mwenyewe. Tutaenda kumfahamu na ataenda kuzungumzia mambo mengi sana na vitu vingi ambavyo wanavifanya hapa ofisini kwao. Nafikiri tungeenda kumsikia moja kwa moja mkurugenzi mwenyewe nini anazungumza nini au kipi ambacho anacho cha kuwaambia Watanzania. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Habari za kazi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Unaitwa nani basi?
Naitwa Rahim, ni mkurugenzi wa East Africa The Best Quality.
Okay, unaitwa Rahim, mkurugenzi wa East Africa The Best Quality, si ndio?
Ndio.
Kwa nini East Africa The Best Quality?
Sisi tunajihusisha na uuzaji wa bidhaa mbalimbali. Tunauza kwa bei ya jumla na rejareja. Naam.
Mnajihusisha na uuzaji wa vitu mbalimbali, si ndio?
Yeah.
Mnauza kwa bei ya jumla na rejareja, si ndio?
Yeah.
Labda unaweza ukaniambia ni vitu gani ambavyo mnajihusisha navyo au vitu gani ambavyo mnaviuza hapa ofisini kwenu?
Vitu ambavyo tunaviuza kuna TV, kuna Subwoofer, kuna ving'amuzi Azam, DSTV, StarTimes. Pia tunauza Subwoofer, pia tunauza radio, tunauza charger, tunauza extension, pia tunauza na solar, betri za magari, betri za solar. Pia tunauza na memory card, tunauza na waya, tunauza majiko ya gesi, pia tunauza blender hizi kwa ajili ya kusagia juisi. Pia tuna majagi haya ya kuchemshia maji. Pia tuna feni za AC, kuna feni za juu na za stendi za chini, zote hizi tunazo pia. Pia tuna betri za simu zipo aina zote. Pia tuna flash original aina zote. Pia tunazo na barubu za umeme pia zipo. Pia tunazo feni ndogo za stendi kwa ajili ya maofisini, nyumbani, za kuweka mezani, hizo pia zipo. Kuna chaja za sola kwa wale ambao uko vijijini. Nadhani
Okay, nimesikia umezungumza kwenye upande wa memory card, si ndio?
yeah.
Na swala la memory card limekuwa ni changamoto kubwa sana, yaani ni changamoto kubwa. Unaposema changamoto, mimi pia ni muhanga wa kuuziwa memory card mbovu. Si wewe una kipi cha kumwambia mtazamaji ambaye anakutazama kwa sasa?
Yeah.
Ye, yani unamwambia nini ili ashawishike kuja East Africa The Best Quality na asiende kwa sehemu nyingine?
Yes, sisi kama tunavyojiita East Africa The Best Quality tunazingatia ubora na kumpatia mteja kitu kilichokuwa bora. Na mimi pia kama mkurugenzi, mimi sinunui kama machinga, pia nanunua kwenye kampuni moja kwa moja. Sinunui mtaani, nanunua kwenye kampuni moja kwa moja.
Kwamba wewe kama mkurugenzi hununui mtaani, unanunua kwenye kampuni moja kwa moja.
Kampuni moja kwa moja. Kama ni memory card nanunua kwenye kampuni yenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo ni kitu kinakuwa ni original na yaani hakina janja janja.
Okay, kwa maana kitu kinakuja origin.
Yeah.
Nimesikia pia umezungumza habari ya ving'amuzi. Vipi hivi ving'amuzi vinakuwaje kwaje, na wewe ni kwa nini ving'amuzi?
Vingamuzi si kama East Africa tunathamini wateja kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha michezo. Kuna watu na wapenzi wa michezo, tamthilia hizi. Tunasogezea vingamuzi kwa mfano kama Azam hivi kwa ajili ya michezo ligi kuu Tanzania bara, vingamuzi kama DSTV kwa ajili ya mipira ya nje, La Liga, UEFA.
EPL ana
Bana, huyo ni mkurugenzi wa East Africa The Best Quality, na yeye amezungumzia mambo mengi na baadhi ya vitu ambavyo anavifanya hapa ofisini kwake au bidhaa ambavyo anaziuza hapa ofisini kwake.
yeah.
Lakini pia ningeendelea kupenda kufahamu vitu vingi kutoka kwake. Umezungumza kuhusiana na betri za simu. Hizi betri za simu, unajua simu zetu hizi siku hizi zina, yani betri unaichaji lakini betri yake inaonekana haina ubora. Vipi East Africa The Best Quality nyie mna aina gani ya betri ambazo unaweza mkanifanya hata mimi pia nikatamani nifike hapa na nipate hiyo bidhaa,
Beti tunazo, beti zipo tunazo ni original. Zipo pia zinazinunua kwenye kampuni, kuna nitaje
kwamba mnanunua kwenye kampuni?
kwenye kampuni moja kwa moja. Kwa sasa ni vitu ambavyo ni quality.
Okay, kwa hiyo vitu ambavyo ni quality. Okay, lakini pia umezungumzia habari za extension. Extension inaonekana pia ni changamoto kubwa. Kuna baadhi ya extensions zinakuwa ni mbovu. Ni mbovu haswa, yaani ukinunua baada ya siku ngapi tu umeitumia imekufa. Vipi kwako hapa ndugu yangu?
Sisi East Africa the best quality, tumeshaliona hilo, tumeshaona changamoto hizo kwa wateja wengi wanalalamika. Ndio maana tumechukua changamoto hiyo kwa kuifanyia kazi kwa kuletea vitu ambavyo vina ubora. Naam,
Yes, umesema kwamba mmeshalifanyia kazi na mmeleta vitu vyenye ubora, si ndio eh?
ndio.
Vyenye ubora. Hivi ni kitu gani unaweza ukamwambia mtazamaji ambaye anakutazama kwa sasa kupitia Divine TV Online kwamba asipokuja East Africa The Best Quality ni kitu gani atakikosa cha msingi kama nyie East Africa?
Nahisi kitu cha atakachokikosa atakosa vitu vile vyenye ubora, sababu sisi tunazingatia ubora, tunazingatia quality, hata vitu ambavyo vina ubora. Yeah.
Yes, mtazamaji wangu wa Divine TV Online, huyo ni mkurugenzi wa East Africa The Best Quality na amezungumza vitu vingi na akasema kwamba yeye anauza vitu vyenye ubora na sio machinga, anachukua mzigo kwenye kampuni na anakuletea, analeta dukani na wewe mteja wake utakapofika hapa dukani unapata vitu original kabisa pasipo shida aina yoyote. Eh bana, mimi nikushukuru sana wewe mtazamaji wangu.
Labda naomba niongezee machache.
Yes, una kitu jamani cha kuzungumza?
Kitu ambacho nataka kuongeza, labda sisi tunaweza kwa bei ya jumla, pia tuna supply sehemu mbalimbali, tunatuma mizigo.
Yes.
Mteja hata kama ni wa rejareja anataka kitu kimoja, anaweza kutupigia simu, sisi kile kitu tutakipima hapo ofisini kwetu, tutamtumia kitu ambacho kina ubora, kina quality, kiko vizuri. Na
Labda mawasiliano yako, mtu akitaka kukupata anakupataje wewe mkurugenzi?
kwa mawasiliano ni 0688 02 37 52.
Okay, kwenye mitandao ya kijamii pia unapatikana?
Kwa mtandao wa kijamii inapatikana Instagram, East Africa Power Limited.
Okay, Instagram unapatikana kwa jina la East Africa Power Limited.
Yeah.
Si ndio? Hauna platform yoyote ambayo nyingine tofauti na hizo mtu anaweza kukupata?
Hapana, ni Instagram.
Ah,
Labda kitu kingine ni niongezee, sisi tunadili na bidhaa mbalimbali, yani bidhaa zote zinazo trend zile tunadili nazo bidhaa kila siku tunaingiza mzigo mpya, mzigo mpya. Na kitu kingine kwamba tunauza vitu kwa bei ya punguzo. Kwa mfano kama sisi tuna ofa sasa hivi ni msimu wa Christmas, kwa watu watapata vitu kwa bei ya punguzo na discount.
Yes, msimu wa Christmas mnauza vitu kwa punguzo, si ndio?
Tunapunguza. Yeah.
Okay.
Na pia kitu kingine tuna branches Masumbwe, kwa wateja ambao watakuwa ndani ya wilaya ya Mbogwe, wilaya ya Nyang'hwale, Geita, tupo Masumbwe.
Na mnapatikana Masumbwe pia?
Na Masumbwe pia tuna kwa sasa hivi tuna kwa Masumbwe pale bidhaa zipo, furniture zipo, utapata TV, Subwoofer, radio, solar, battery na kuendelea. Na pia atavipata kwa bei ya jumla, kwa bei ya jumla na rejareja.
Watapata kwa bei ya jumla na rejareja.
Rejareja, na pia atapata kwa bei ya punguzo.
Okay, labda mawasiliano ya Masumbwe, labda mtu yuko huko Mbogwe, sio wapi huko, anataka kuwapata Masumbwe pia unaweza ukatupa mawasiliano.
Yeah. Kwa Masumbwe ni 06 93 343 848.
Ndio.
Pia kuna hapa 07, hii namba ya Voda, 52 29 69 37.
Aisee, mimi nakushukuru sana mkuu.
Pia asante sana, karibuni tena.
Haya, asante. Mtazamaji wangu, kama ulivyomsikia, huyo ni mkurugenzi wa East Africa The Best Quality, na wamekwambia wao sio machinga, wanauza mzigo kutoka kiwandani, wanachukua mzigo na wanakufikishia hapo hapo ulipo. Lakini pia habari njema ni kwamba wana supply sehemu yote utakapokuwa, wanakutumia mzigo. Issue tu ni uaminifu, wao ni waaminifu sana. Kwa hiyo East Africa The Best Quality, wewe mtazamaji ambaye unatazama kwa sasa, ukifika naamini hautajuta na utaendelea kumshukuru Mungu kwa nini sisi kama Divine Online TV tumekufikia na tumekuletea habari hizi. Mimi nakushukuru sana na uendelea pia kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunakuletea. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Divine TV Online na vitu vingi utavipata. Asante.